Juzi tarehe 14 mwezi wa 5 ilikuwa ni siku ya mama duniani. Hongera kwa wakina mama wote ambao wana watoto, na hongera zaidi kwa wakina mama wote ambao wanajitahidi kulea vizuri watoto wao. Na mimi nilipata bahati ya kushiriki kwenye moja ya press conferences ambayo ilikuwa imeandaliwa na taasisi ijulikanayo kama Mwanamke na Harakati Zake, ambao wanajitahidi kwa kweli kuelimisha wanawake katika nyanja mbalimbali, vitu vingi sana, kuanzia kujitambua kiuchumi, malezi, familia na mambo yote ndani yake. Moja ya jambo ambalo tulikuwa tukigusia siku hiyo ni mmomonyoko wa maadili ya vijana, watoto kwenye jamii sasa hivi. Na nikasema pia nisiweze kuliacha jambo hili moja kwa moja, kwa sababu hapa kwenye Success Path Network ni sehemu ambapo mara zote tunaangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikapeleka jamii yetu mbele au kuboresha zaidi vile ambavyo tulikuwa jana. Na leo hii nataka niongelee sababu zinazochangia watoto kuwa na maadili mabaya kwenye jamii. Karibu. Yes, we are back. Karibu sana ambaye unajiunga sasa hivi. Kumbuka leo hii nataka niongelee maadili mabaya kwa watoto, chanzo chake ni nini au sababu zinazochangia watoto kuwa na maadili mabaya. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa ni sababu ya watoto kukosa maadili mazuri ni mazingira ya familia. Napozungumza mazingira ya familia, naongelea kwamba kama mtoto analelewa katika familia ambayo labda kuna mgawanyiko katika familia hiyo. Nikisema mgawanyiko nafikiri wengi unaelewa. Hususan hizi familia zetu za Kiafrika, unakuta yani labda kuna kitu fulani ambacho kinafanya labda ndugu wamegawanyika, kuna wengine wana kundi hili na wengine wana kundi hili. Sasa mtoto anayelelewa kwenye kundi moja kati ya hayo labda anasikia vitu vingi ambao wengi wakiwaongelea wengine, sawa. Lakini pia sio tu hivyo, siongelee mgawanyiko peke yake, ni familia ambazo pia zina labda ukatili ndani ya familia, yani labda baba anamtesa mama, anafanya mambo ya ovyo. Katika familia hizo kuna watu wanaonea watu wengine, watu wanapigwa kwenye familia ovyo ovyo. Kwa mtoto anakuwa kwenye mazingira ambayo anajifunza kuwa, anapata ile tunasema experience mbaya ya maisha. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kuondoka na vile vitu na kuona kwamba haya ndio maisha. Hali kadhalika watoto ambao wanakulia kwenye familia ambazo hazina mawasiliano mazuri, watu wanaongea ovyo ovyo, watu wanatukana ovyo, mtu akiulizwa kitu hiki hajui kujibu vizuri, yani mambo ni ovyo ovyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa sababu ya familia hii kuweza kutengeneza watoto ambao wanakuwa wana maadili mabaya au wana tabia mbaya katika jamii. Na sababu ya pili ambayo inaweza ikasababisha watoto kuwa na maadili mabaya ni utamaduni na jamii. Sasa kwenye utamaduni na jamii, hapa ni pale ambapo mtoto anakuwa na kuona kwamba kuna mambo yanatokea katika jamii yake, aidha ni nyumbani kwao au ni kwa majirani, lakini mambo hayo ni tabia mbaya, lakini zinakuwa zinapokelewa au zinakubalika. Yaani kuna mambo ya kipuuzi yanakubalika kwenye jamii. Mathalan, sisi ni Waafrika, tunafahamu kabisa labda tamaduni zetu, tunafahamu thamani yetu kama Waafrika, kuna vitu tunatakiwa kufanya, kuna vitu hatufanyi. Lakini ile hali ambayo ikionyesha kwamba labda vijana wengi sasa hivi labda wanatoboa masikio, wanavaa hereni kama dada zao. Vijana wengi wanasuka nywele kama dada zao, vijana wengi wanatoboa pua kama dada zao. Vijana wengine wanaenda mbali zaidi, wanaamua kuvaa sketi sasa hivi. Alafu mambo hayo badala ya kukemewa, yani watu wengi wanakuwa kwamba wana accept, wanayakubali mambo hayo, wanawasifia watu kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana unaona kijana na akili zake timamu kabisa, yani kiongozi kabisa wa kitu fulani, anaongoza kundi fulani, kampuni fulani, boss kavaa sketi anapiga picha na yuko proud, au anavaa sketi anashutia video kwa sababu kwamba ni msanii, labda anatakiwa kufanya hivyo. Lakini anasahau kwamba msanii kioo cha jamii, ina maana watu wengi wanajitazamia kwake, watu wengi wanamwangalia, especially watoto ambao wanakuwa mara nyingi sana wanapenda kuwatazama watu hawa. Moja kwa moja, kwa kweli mambo yanapokelewa, yanakubalika kwenye jamii na ni ya kipuuzi, watoto wanaokuwa wanaona kwamba hii ndiyo njia ya kwenda na haya ndiyo mambo na sisi tunatakiwa kufanya pia. Kwa hiyo in the long run, baadaye sasa, ambapo hatuwezi kujua inavyokuwa, baadaye inakuja kuonekana kwamba yale mambo ni ya kawaida. Kwa hiyo tunakuja kupata vijana ambao sasa ni wakubwa, wale watoto waliokuwa wamekuwa wanaona kwamba ni sahihi wao kuvaa sketi, ni sahihi wao kutoboa masikio. La, haya mambo lazima tuyaseme kwa sababu at the end of the day ndio unakuja kusikia sasa ushoga, usagaji, sijui nini, mambo mengi ovyo ovyo. Lakini chanzo kikubwa kinatokea kwenye jamii zetu tunapoanza kuyakubali mambo ambayo hayatakiwi kukubalika kwenye jamii zetu na kuanza kuyaona kwamba mambo haya ni ya kawaida kwa kofia tu, kwamba itia usanii, sanaa. Siku moja kwenye ilikuwa rais wa Zanzibar anahutubia sehemu, kwa hiyo kuna vijana wakawa wamepatiwa nafasi ya kumuuliza maswali mawili matatu. Papa maiki ikamdondokea msanii mmoja wa comedy kule, akasema kwamba yeye msanii huwa anamuigiza shehe fulani marehemu, Akawa anamuomba rais kwamba yani ipitishwe kama sheria waruhusiwe kuvaa nguo za kike. Unaweza kufikiria tunaelekea wapi? Yani kijana wa kiume anapoomba kwamba turuhusiwe kuvaa mavazi ya kike, unafikiri tunaelekea wapi? Kama unataka kuvaa mavazi ya kike, ina maana ni rahisi zaidi kuja kuanza kufanywa hata wanachofanywa wanawake. Kwa hiyo hii inaweza kuwa mbaya zaidi. Ndio chanzo kikubwa cha ushoga na mambo mengine mengi ya kipuuzi, kwa sababu jamii tunakuwa tunapokea na kukubali yale mambo ya kipuuzi puuzi ambayo hayana tija yoyote, lakini labda katika sura tu kwamba eti ni usanii au ndio namna ambayo mtu atatrend au kupata followers wengi. So inabidi tuwe makini sana. Hilo ni jambo la pili ambalo linaweza kuwa sababu ya kutengeneza vijana wengi ambao wanakosa maadili mazuri. Na sababu ya tatu ambayo inaweza kupelekea vijana kukosa maadili mazuri ni mazingira ya elimu. Sasa hapa ni kwenye mashule, kwamba kwenye mashule kama kutakuwa hakuna usimamizi mzuri juu ya msukumo au kuwahimiza wanafunzi kuwa na tabia njema, maadili mema, ni rahisi zaidi kukazuka tu vikundi vikundi katika wanafunzi. Na hii huwa inatokea mara nyingi sana kwenye mashule. Unakuta kuna kakundi fulani wanakuwa ni bullies wale, yani wanaonea wenzao labda nini. Kwa hiyo kama hakuna udhibiti wowote, ni rahisi sana wakaendelea na wakavuka mipaka au wakachupa mipaka, wakaanza kufanya vitu vingine vya kijinga zaidi, mambo mengine ya ovyo zaidi kwa wale ambao wanawamudu, wale ambao wadogo labda wanaanza kuwafanyia vitu vya kijinga. Sasa ikiwa kwamba shule inaangalia tu yale mambo yanaendelea, au wanafunzi wenyewe wengine ambao wanaweza kuzuia wanaangalia tu, kwa hiyo yale mambo yanaanza kuwa accepted, yanaanza kuonekana kama ni mambo ya kawaida katika ile jamii ya shule pale. Kwa hiyo ni rahisi zaidi watoto sasa wakaanza kujifunza kwa kuiga, kwa kuona, sawa, na kusikia na vile ambavyo yanaendelea, ikiwa inatokea kwa wanafunzi wenzao au wakati mwingine kwenye baadhi ya shule hata waalimu pia. Unakuta kuna baadhi ya walimu wana mambo ya ovyo kabisa, ni nani walimu? Walimu vijana vijana. Okay? Sasa kama hakuna namna fulani ya kudhibiti maadili pale shuleni, kwa sababu shuleni ndio sehemu ambapo labda naamini kijana anatumia muda mwingi zaidi, pale ni sehemu ambapo maadili yanatakiwa yatiliwe mkazo zaidi. Kwa kwenye mazingira ya shule ni sehemu ambapo pia panaweza pakazalisha vijana wasio na maadili mazuri ikiwa hakuna udhibiti wa maadili mazuri katika maeneo hayo. Hiyo ni sababu ya tatu. Na sababu ya nne ambayo ni kubwa zaidi hii sasa, hii ni vyombo vya habari na teknolojia. Hapa nagusa sana sana TV na smartphones, simu za mikononi. Sawa sawa. Unajua TV ni kitu ambacho kina, yani sijui nini, huwa kwamba kinaaminisha sana kwamba yule unayemuona kwenye TV ni mtu mkubwa, ni mtu anayefaa, ndio mtu bora zaidi, ndio kiigizo chema, yani ndio kila kitu kizuri kuhusiana na mtu huyo. Na ndio sababu unaona mtu yote ambaye unamuona kwenye TV, labda wasanii nini, akishuka hata sehemu watu wanaweza kacha shughuli wakaanza kumshangaa. Siku moja nimeangalia mpaka mkuu fulani, nafikiri alikuwa sijui ni mkuu wa kitengo gani yule, amemwona msanii akajikuta anainuka anampisha siti akae. Na umri wake ni mkubwa na cheo chake ni kikubwa, lakini kwa kuwa kamuona msanii yule mkubwa akampisha siti, afu tukio limeoneshwa unajua kwenye makamera na nini. Kwa hiyo kitu ambacho yani sio sawa. Lakini hiyo nilikuwa nataka kuonesha kwamba yani ile power of influence, kwamba watu wanapowaona watu kwenye TV wanajenga imani kubwa sana kuhusu watu hao, mpaka wanataka kuwafuata, mpaka wanatamani kuwa kama wao. Sawa sawa. Kumbuka vile ambavyo vinaonyeshwa kwa wingi zaidi ndivyo ambavyo vitachukua sehemu kubwa ya akili za wanaotazama. Ukija kwa watoto sasa ambao akili yao ni nyepesi kushika vitu vingi vinavyokuwa kwenye mfumo wa entertainment, kama vitu ni vya hovyo zaidi, ina maana sasa inaweza kuwa ni tatizo zaidi, kwa sababu wao watachukua na wataamini kwamba huyo mtu ndio noma zaidi, huyo mtu ndio bora zaidi, na wanatamani kuwa kama mtu huyo. Hali kadhalika social media, mitandao ya kijamii. Sasa hivi huku kuna vitu vingi sana, kila mtu amekuwa kama ni mwandishi wa habari, kila mtu anaweza kushare chochote, kila mtu anaweza kupost chochote. Kwa hiyo watu wazima ambao wanaweza kuwa sasa kama sehemu ndio walinzi wa jamii, inabidi kila mtu ajitambue na ujue kwamba kitu gani unapeleka kwenye mtandao wa kijamii. Wewe unaposti vitu leo, unajiona wewe ni kijana, hauna mtoto, lakini kesho kutwa utakuja kuwa na watoto, utakuja kuwa na wajukuu. Vitu ulivyofanya kwenye mtandao wa kijamii vitaendelea kuwepo, vitakuwepo kwenye internet. Watakuja kuviona na watajustify maisha yao kupitia zile clip. Wataona kwamba kumbe kutembea uchi au kuvaa nusu uchi kawaida tu, mbona mama ndio ilikuwa zake, mbona mama, yani ni jambo zuri. Na of course kama mama anavaa hivyo, ina maana hata kipindi akipata watoto ndivyo ambavyo anawalea. Tunaona wasichana wangapi leo maarufu, labda hawa labda waigizaji au wanamuziki wakiwa na watoto wao, unakuta tena mwigizaji na mtoto wake wa kiume anavomvalisha, anavyo nini, unaona sasa Inaweza kuja kutokea tatizo huko mbele, kwa sababu kwanza anamfanya kama mtoto wa kike, anamsuka nywele, anamvalisha hereni, anamfanya nini, anammechisha naye mara nyingi nini. Oya, unamharibu mtoto wa kiume, haiendi hivyo, sawa. Ina maana lazima ujifunze kuweka mipaka na kumlea mtoto katika njia sahihi zaidi, sawa sawa. Lakini yote haya mara nyingi yanaharibu watoto wetu kutoka kwenye matelevision. Kwa maana hiyo wale wazazi wanakuwa hawana usimamizi mzuri juu ya watoto wao, wanaangalia vipindi vya namna gani, wanaangalia chaneli zipi. Kwa hiyo ni lazima sana tuhakikishe tunajua watoto wetu wanatazama nini kwenye television, wanafuatilia nini, wanaposhika simu wanaangalia vitu vya namna gani, yani kuwa control kwa namna fulani, sawa sawa, itatusaidia zaidi. Na sababu ya mwisho au sababu ya tano kwa leo hii ni kwa watoto kukosa mifano bora ya kuwafata au mifano bora ya kuwaiga au kuwaigiza, tunaita role models. Kumbuka television itawaonesha watu wengi sana sana ambao wa namna fulani hivi. Role models hawawezi kuwepo kwa sababu watoto wataona kwamba watu wale ndio role models wao. Unaweza kuona kwamba hii point labda inaungana na point iliyopita, lakini no, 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 no. Hii point inafaa kusimama peke yake. Yaani baada ya TV kufanya ilichofanya, lakini kuna nafasi ya role models. Lazima tuwe na watu ambao ni mifano bora ya kuigwa kwa nafasi yao kabla hata ya kwenda huko kwenye TV. Sasa hii tunawezaje? Lazima kwanza sasa kila mzazi ahakikishe kwamba yeye anajitahidi kuwa role model bora zaidi. Kwa hiyo kila mzazi jitahidi kwamba yeye awe mfano bora zaidi kwa wanaye. Na pia kama unahitaji kufahamu zaidi, ipo video ambayo nimeongelea kwamba mzazi anawezaje kuwa role model bora kwa wanaye au anawezaje kuwa mfano bora kwa wanaye. Kama ukuona video hiyo, kliki hapa hivi. Baada ya kutazama video hii, utazame na hiyo pia, alafu usiache kutupa maoni yako ya kitu gani unafikiria. Lakini jambo moja ambalo litakuwa ni bonus kwa leo, nilikuwa nimeandaa mambo matano lakini limekuja hapa sasa hivi naona wow, nilisahau jambo hili wakati naandaa kipindi. Nafikiri wazazi wengi kuwa busy sana sasa hivi na kuachia yani jukumu lote la malezi kwa dada wa kazi. Fikiria, mimi na wanangu, natamani sana wanangu wawe smart, wawe wa namna fulani hivi. Natamani wanangu wawe wanaweza kuzungumza kwa namna fulani hivi. Natamani wanangu wawe wanajiamini, wana tabia fulani nzuri. Sawa? Lakini mimi niko busy sana kazi. Kwa hiyo mimi natafuta dada ambaye anakuwa anawalea wale watoto. Lakini na pia kwa sababu tunakuwa tunaangalia bei kwamba huyu dada anataka mbona hela nyingi sana bwana, tutafute dada wa bei rahisi. Tunaletewa msichana mmoja tu kutoka bush huko, hajui chochote kuhusiana na maisha, hajui chochote kuhusu masuala ya mjini na nini. Akifika mjini kwanza muda ambao yeye yupo mchana, yeye anashangaa TV tu na muda wote anaangalia muziki tu. Hivi unafikiri watoto hawa wataweza wapi kupata uwezo huo wa kujiamini au uwezo huo wa kuwa labda wazungumzaji wazuri au chochote kile kizuri zaidi ya kuchukua tabia za wasanii wa muziki moja kwa moja ambao watakuwa wanaona kwenye muziki? Kwa hiyo siku ukija kushtuka, uharibifu umeshatokea tayari. Kwa nini? Kwa sababu unakuta kwamba yule dada wa kazi uliyemleta amekusaidia kulea wasanii pale nyumbani. Humo ndani unakuta kuna wasanii wa reggae, wa bongo flava, sijui wa kitu gani, kwa sababu wale wasanii wanajua sana kuimba nyimbo hizo za wasanii na wameweza hadi sasa hivi kuanza kuandika nyimbo zao wenyewe kwa inspiration ambayo wamekuwa wakiipata pale. Kwa hiyo kuwa na madada wa kazi sio kitu kibaya. Tunahitaji kuwa na wasaidizi, sawa, lakini mama lazima ajue kwamba ana nafasi nzuri sana pia ya kuwa karibu na watoto wake, pia kuwa karibu na dada ili kuweza kuona kuna link ipi iliyopo kati ya dada na watoto, nini kinatoka kwa dada kinaenda kwa watoto. Pia wakina dada hawa basi ni muhimu sana wazazi wawe nao karibu, especially mama, ili aweze kumfundisha vitu mbalimbali ya namna gani kuwalea wale watoto. Na hata kama mnatoka basi mkirudi pata muda mwingi zaidi na watoto, at least kuweza kufahamu nini kimefanyika kwa siku hiyo, kwa sababu kuna wakati mwingine jambo kumbe limetokea leo, kwa kuwa hamna aliyeuliza, hamna ambaye amejua, linaendelea kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi 6, mwaka. Baada ya hapo unakuta mtoto ameshakomaa kwenye jambo ambalo lingeweza kustopishwa au lingeweza kutatuliwa mapema sana endapo lingegunduliwa mapema. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Niliona topic hii itakuwa ni nzuri zaidi nikiunganisha, kwa sababu inatoka kwenye siku ya mama duniani, nikiunganisha pamoja na jambo la malezi, kwa sababu kina mama ndio mfano bora zaidi, na kama watapewa elimu zaidi basi wataweza kusaidia sana jamii, kwa sababu ukimtazama mwanamke ambaye anaitwa mama ana kofia nyingi sana amezivaa kwa wakati mmoja. Ya kwanza Yeye ndio mlezi wa kwanza wa jamii au mlezi wa familia, lakini pia yeye ndio mwalimu wa kwanza kabisa. Kabla mwalimu hajaanza kumfundisha mtoto, kabla mtoto hajaenda shuleni, mama ndio mwalimu wa kwanza. Lakini huyo huyo mama pia ndio mshiriki wa uchumi, anaweza kuwa ameajiriwa au amejiajiri yeye mwenyewe, na mara nyingi wanatumia kipato chao moja kwa moja kwenye familia kuhakikisha inakaa vizuri kwa watoto wao na familia kwa ujumla. Ezden Jumanne, Success Path Network, each one teach one. Kipi ambacho wewe umejifunza kutoka kwenye video hii? Usipepese, niambie hapo chini kwenye comment kama kuna sehemu sijaenda sawa, niweke sawa. Kama kuna kitu unaona kizuri zaidi kinafaa kiwafikia watu wengine, tafadhali hakikisha una share link ya video hii kwa watu wengine. Kwa pamoja tunasema each one teach one. Bye bye.